Naitwa Grace Godfrey.
Ndio.
Kikubwa kilichokuwa kimenileta hapa, nasumbuliwa na ganzi mikononi kwa muda wa miaka 2, lakini nimeenda KCMC, nimepima vipimo vyote hadi daktari akasema hatuoni ugonjwa, inabidi uende kwenye Injili.
Ndio.
Pia kilichonileta hapa kingine ni kwamba nimesoma, lakini huwa sina moyo wa kutafuta kazi, yani sijisikii kabisa kutafuta kazi. Na cha tatu kilichokuwa kimenileta ni kwamba tangu nimefunga ndoa na mume wangu, yani ninaishi naye tu kwa sababu tumefunga ndoa, lakini kuna saa namwambia yani wewe, mimi hata najuta kuolewa, bora tu niondoke, yani hatuna maelewano. Yote katika yote, hata jana ninapokuja nimetoka Moshi usiku, hatukuwa na maelewano.
Umetokea Moshi.
Ndio nikiwa njiani gari ikasumbua, niko na watoto wangu, nikafika huku Arusha saa 6, nikalala kwa rafiki yangu, asubuhi nikaja hapa. Bado mume wangu hajanitafuta na mimi sijamwambia kama nimefika. Na ninapotoka Moshi nikamwambia naomba nipeleke na gari, akasema
Si labda hajisikii hamu, maana unamwambia najuta kuolewa na wewe. Kwani jamani.
basi, akasema mimi sina ratiba ya kutoka. Mimi nikabeba watoto wangu tukaondoka.
She's testifying of what brought her here. There's several things that she's testifying. It's regarding her hands. She has a numbness for the past 2 years, and then she has problem with her husband, with her marriage, until she tells her husband, I regret getting married to you. And now she's here, and when the man of God was praying, she has a testimony, but she was feeling shy to come and testify in front of all these people for God.
Ngoja nikwambie, kuanzia leo
Let me tell you, from today,
mume wako atakupenda.
Ndio.
your husband will love you
Maana Mungu amegeuza kinywa chako.
because God has turned your tongue.
Na kila wakati ataangalia kwenye YouTube au kwenye Facebook au Instagram, atakuwa na kuangalia na kumbuka mke wangu amefunguliwaje.
Amina.
Utaona upendeleo mkubwa kwenye ndoa yako.
You will see favor in your marriage because every time he'll be watching YouTube, Facebook, Instagram to see how God has set you free.
Amina.
Adui anafungaga watu fahamu.
The enemy binds people's mindset.
Njoo. Kwa hiyo mikono sasa iko salama. Maana walikuwa nasema ilikuwa ina kilichokuleta mikono ilikuwa inakufa ganzi.
Your hands are
Nashindwa kuitolea majibu kwa sasa kwa sababu hii ganzi huwa inauma usiku. Ikifika tu asubuhi, mchana niko mzima.
Inaachia.
Ila usiku tu tukilala na mwenzangu nawaka moto.
Haha. Unawaka moto.
Silali.
Sasa utawaka moto tena.
Amina.
Sawa.
You will have no problem with your hands anymore. There'll be no fire anymore.
Na Jumapili utakapokuja
And when you come here on Sunday,
ukipata nafasi na mume wako mtakuja kwa ajili ya kuwabariki na utatoa ushuhuda.
Kama akikubali.
Umeelewa?
you can come here with your husband and testify.
Baba asante.
Father, thank you.
Namfungua na kumweka huru.
I set her free.
Amen.
Amen.
Nenda huko huru mami. Mpe Yesu makofi.
Go, you're free. Clap for Jesus.